Ibn Batuta TV, mwangaza kwa umma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, thumma amma ba'du. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Karibu tena mpendwa mfuatiliaji na mtazamaji wa kipindi hiki cha mafunzo ya hija na umra. Katika majlisi iliyopita tulianza kuzungumzia mahdhuratul ihram, japo tuliishia tu kwenye maana ya mahdhuratul ihram. Tukasema kuwa mahdhuratul ihram ni yale mambo ambayo ni haramu kufanywa na yule aliyeingia kwenye ibada ya hija au ibada ya umra. Nitataja mambo 9. Wewe uliye katika hali ya ibada hiyo ya hija au umra, yaepuke haya mambo 9. Jambo la kwanza ni halqu ras, kunyoa nywele za kichwa. Unajisikia tu unaenda kunyoa? Hapana. Taban kunyoa kupo ikiwa ni sehemu katika ibada, ima inahusiana na umra au inahusiana na haji, lakini kuamua tu kunyoa ni kwenda kinyume na ni kuvunja miko. Allah azza wa jalla amelikataza hilo, akasema wala tahliqu ruusakum hatta yablugha alhadyu mahilla, wala msinyoe nywele zenu za vichwa. Na wanasema wanazuoni zimetajwa nywele za kichwa kwa sababu kichwani ndio penye nywele nyingi zinazonyolewa. Kwa hiyo pametajwa pale penye nywele nyingi ili pale panaponyolewa na penye nywele kidogo paingie katika utajo huu wa kichwa. Kwa hiyo kama haifai kunyoa nywele za kichwa, haifai kunyoa nywele sehemu za siri, haifai kunyoa nywele za kwapani, zote zinaingia katika katazo hili. Kwa hiyo hili ni katazo la kwanza ambalo unatakiwa ulizingatie. Nywele hizi ziache. Hata nywele zilizopo sehemu nyingine katika mwili ambazo hazinyolewi, usizinyonyoe au usizinyofoe, ziache kama zilivyo. Labda itokee nywele imedondoka yenyewe, lakini kukusudia kabisa kunyoa au kuikata, hii ni kinyume na utaratibu. Tayib, jambo la pili ni taqlimu al-athfar min al-yadaini au ar-rijlaini bila udhur, kukata kucha za vidole vya mkono au kukata kucha za vidole vya miguu bila ya udhuru wowote. Hii inahesabika kuwa ni kuondoa sehemu katika mwili wako na unatakiwa ubaki kama ulivyo. Kwa hiyo katika mambo yaliyokatazwa kadhalika ni kukata kucha, ziwe ni kucha za mkono au ziwe kucha za vidole, vidole vya miguu namaanisha. Taib, tuliona katika maandalizi uliruhusiwa kukata kucha, uliruhusiwa kunyoa nywele baadhi ya maeneo katika ukamilifu wa kujisafisha, lakini madamu umeshaingia sasa katika ibada, umeshahirimia, unaambiwa hizi kucha ziache kama zilivyo, usiziguse mpaka utakaporudi katika hali ambayo sasa utaruhusiwa, ile hali inayoitwa at-tahallul. Kwa hiyo jambo la pili ni kukata kucha za mikono au kukata kucha za miguu. Hili unatakiwa uliache. Jambo la tatu katika mambo miko yaliyokatazwa, yaliyoharamishwa ni taamudu taghtiyati ras lirajul, ni kufinika kichwa kwa maksudi kwa mwanamme. Lakini taban mwanamke atajifunika, ndio ukamilifu wa stara yake, lakini mwanamme kichwa kinatakiwa kibaki wazi hiki, asijifunike kwa kilemba wala asivae kofia wala kingine chochote ambacho kitakuja kushikana na hiki kichwa chake. Taban inafaa kutumia mwamvuli wala hakuna ubaya, au kupanda gari juu ya gari, gari si imezibwa, lakini madamu hiki kitu hakijashikana na kichwa chako moja kwa moja, ni kama vile hakikuhusu. Ama kufinika kichwa kwa kutumia kilemba, kofia au mfano wake, hili ni jambo ambalo limekatazwa kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam. Alisema la talbisu alqamis wala sarawilat wala alamaim, msivae kanzu, msivae suruali, wala msivae vilemba, wala albaranis, wala msivae maboshori au kofia au mfano wake. Kwa hiyo ni katika mambo ya kuzingatia hasa kwa wanaume. Unaweza ukaona kitu tu cha kawaida, kofia, kijikofia kama hiki changu, kwani kuna shida gani? Tumekatazwa na Mtume alayhi salatu wasalam. Hii kichwa inatakiwa ibaki iko wazi. Tayib. Ikiwa hilo limebainika, jambo jingine katika yale ambayo yameharamishwa, hili litakuwa ni jambo la nne, ni lubsu rajul lilmakhiti, ni mwanamme kuvaa nguo iliyoshonwa ambayo inakwenda kufunika mwili wake wote au sehemu katika mwili wake. Ni katika mambo yaliyokatazwa na Mtume alayhi salatu wassalam. Taban kwa wanawake tumeona ni ruhusa, wanavaa zile nguo zilizoshonwa kawaida. Na tunaposema nguo iliyoshonwa ni iliyoshonwa kiasi cha kuukaa mwili wote kwa ushonaji wake, au iliyoshonwa kiasi cha kustiri nusu ya mwili. Sababu hata ukiangalia ihram zimekunjwa huku pembeni na yenyewe imetengenezwa hivyo, japo hatusemi kuwa imeshonwa, imetengenezwa, lakini kushona ile umekunja hapa, kutengeneza shape umekunja pale, nguo ya aina hiyo haifai. Kwa hiyo ukiangalia ihram labda imeshonwa tu huku pembeni. Kwa hiyo hakukusudiwi kushonwa kule, kunakokusudiwa ni kule kushonwa kupindapinda kiasi ya kwamba ile nguo sasa inatengeneza shape ya kitu kingine, iwe ni kanzu, iwe suruali, iwe shati, iwe fulana. Nguo ya aina hiyo kwa wanaume haifai, lakini wanawake wanavaa nguo za kushona, wala hakuna ubaya katika hilo. Na hii inawezekana ni kwa sababu ya kutafuta ile stara kwa mwanamme, kwa mwanamke taban, na kwa mwanamme akivaa kitu kidogo tu anakuwa ameshajistiri. Sababu sehemu ya kustiri katika hali ya kawaida, sehemu ya uchi kwa mwanamme ni kutoka gotini mpaka kwenye kitovu, lakini mwanamke mwili wake wote ni aura. Kwa hiyo mwanamme anakatazwa, ni mwiko kwa mwanamme kuvaa nguo iliyoshonwa, iwe inastiri sehemu ya mwili wake au mwili wake wote katika hali ya kawaida. Na tumeona hadithi Mtume anasema msivae kanzu, msivae suruali, msivae vilemba, na maelekezo mengine aliyokuja kwenye hadithi na maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katazo la tano, mwiko wa tano ni taamudu istimali tibi ba'da al-ihrami fi ath-thawbi au al-badani au al-maakuli au al-mashrubi, ni kufanya makusudi kutumia manukato baada ya kuwa ushahirimia. Haifai kutumia manukato. Manukato hayo sawa sawa yawe kwenye mwili, kwenye nguo, kwenye chakula, kwenye kinywaji. Hutakiwi kutumia vitu hivyo vyenye manukato, kwa sababu umeingia katika kipindi ambacho hivi vitu kufanya wewe ni mwiko au ni katazo. Almahdhur assadis, jambo la sita lililokatazwa ni qatlu saidi albarri alwahshi almaakul, ni kuua au kuwinda mnyama katika wale wanyama wa kuwindwa. Ukaingia katika kuwinda ukatafuta kama swala, digidigi, kitu gani, hiyo pia imeharamishwa. Kuwinda ni haram. Ya ayuha alladhina amanu la taqtulu saida wa antum hurum, enyi mlioamini msiwinde mkiwa mmehirimia. Na katika mitihani ambayo wema waliotangulia walikuwa wanaipata wakiwa wamehirimia, vile vijiwanyama vinakuja kirahisi kabisa. Yani umevaa ihramu yako kinakatiza kidigidigi hapo kiasi ya kwamba unaweza kukikamata kwa mkono, lakini ukiwa katika hali ya kawaida humuoni huyo mnyama. Huu ni mtihani ambao walikuwa wanapewa na Allah azza wa jalla, na mara nyingi mitihani hii inatokea. Yani kile kitu ambacho unajua ni haramu, ushajua kwamba hiki kitu ni haramu, sitakiwi kukifanya. Inawezekana ukapitia kipindi ambacho hicho kitu kwako inakuwa ni rahisi sana kukifanya. Sasa tambua kwamba huo ni mtihani, usifanye kuwa ni fursa. Kwamba leo tumekatazwa kufanya biashara baada ya adhana ya Ijumaa, mbona ndio kipindi ambacho wateja wanakuja? Hii fursa sio fursa, huo ni mtihani. Kwa hiyo masahaba hawa walikuwa waliwahi kutainiwa kwa upande wa wanyama pori hawa wa kuwindwa, wakiwa wamehirimia, wanyama wanakatiza mbele yao kiasi wanaweza kuwakamata kwa mikono yao, lakini wakafaulu masha Allahu taala. Kwa hiyo katika mambo yaliyoharamishwa ni kuwinda. Kama tunapozungumza kuwinda tunajua maana yake, sababu huwezi ukatoka unasema naenda kuwinda mbuzi. Mbuzi hawindwi, mbuzi unaye tu, ukitaka unachinja. Huwezi ukatoka eti naenda kuwinda ngamia, hapana. Lakini leo ukitoka unaenda kutafuta swala, mfano nyati, kiboko au mfano wake, hapa sasa utakuwa kweli umeenda kuwinda. Kwa hiyo kuwinda huku kumeharamishwa kwa wale ambao wamehirimia, lakini ukishamaliza kuhirimia, ukishamaliza ibada ni halali. Allah anasema wa idha halaltum fastadu, mnapofanya tahallul, sasa mkitaka kuwinda windeni. Hilo ni katazo katika makatazo ya kuzingatiwa kwa yule ambaye ameingia katika ibada ya hija au ibada ya umra. Taban kuna utaratibu kwa yule aliyewinda, fidia yake inakuwa ni ipi, lakini hatujafikia katika hatua ya kutaja fidia. Hapa tunataja yale mambo yaliyoharamishwa. Jambo la saba, aqdu nikah, kufunga ndoa. Kule kufunga ndoa tu, Hiyo ndoa haifungiki. Kama wewe tayari umeshaingia katika kuhirimia, huwezi ukafunga ndoa. Yaani wewe mwenyewe uliyehirimia huwezi kuoa, wala huwezi kuozesha, wala huwezi kuposa, wala huwezi kupokea posa. Kwamba tumekutana huko bana tukayamaliza huko, ukasema hapana, hii tusubiri tukirudi Tanzania, hizi story tuziache huko, tusiharibiane ibada. Kwa hiyo kuoa huwezi kuoa, huwezi kuozesha, huwezi kuposa, wala huwezi kupokea posa, iwe ya binti yako, dada yako, nani yako, huwezi. Tumekatazwa hilo na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi aliyopokea Uthman ibn Affan amesema Mtume alayhi salatu wasallam, la yankihu almuhrim wala yunkih wala yakhtub wala yukhtabu alayhi, aliyehirimia haowi, haozeshi, hapeleki posa wala hapokei posa. Na itakuwa mambo ya kustaajabisha, wewe umekwenda kuhiji ukaona hii fursa, nimekutana na bamkwe huku, atakuwa imani imepanda panda, huyu bamkwe ilikuwa ndo ndoto yangu, ngoja nimpe posa huku huku, ataikubali tu, maana naamini sasa hivi ucha Mungu umepanda. Hapana, hapo si mahala pake. Usimtie mtu kwenye majaribio kwa kumpa posa au wewe kwenda kutoa posa. Na wanasema ndoa ikifungwa haifungiki, hiyo ndoa inakuwa ni fasid, na hii ni kauli ya jumhur ya wanazuoni, kauli ambayo inaendana na dalili. Usiseme huku huku nafunga tu, lakini mimi na mke wangu tutakutana tukirudi. Haifungiki hiyo, hata kama imekamilisha vitu vyote, mke karidhia, bamkwe karidhia, mashahidi wapo, mkaamua muifunge kule kule kwamba ndoa yetu iwe hii ndoa ya pekee, madamu mko katika ibada, basi ndoa hiyo haitimii. Kama mshamaliza ibada, haya yanaweza kaendelea. Mshamaliza ibada yenu ya hija, mpo katika hali ya kawaida, maana hata aliyekwenda na mkewe anaruhusiwa kuwa naye baada ya kumaliza ibada, na yule ambaye anataka kuoa inawezekana, lakini madamu uko ndani ya ibada, haram. Ni katika mahdhurat al-ihram. Kadhalika jambo la nane katika yale yaliyokatazwa ni alwatu alladhi yujibu alghusl, ni kufanya tendo la ndoa. Na hapa tunazungumza kufanya tendo la ndoa na mke wako wa halali. Mnaweza kwenda kama familia, uko na mke wako au mke yuko na mume wake, madamu mko katika hali ya kuhirimia, basi katika yale yaliyoharamishwa ni kufanya tendo la ndoa. Allah anasema faman faradha fihinna alhajja fala rafatha wala fusuq, yule atakayeingia katika hija fala rafath, arrafath imefasiriwa kwa maana ya aljimaa, fala rafatha, haitakuwa halali kwake kufanya tendo la ndoa, wala fusuq, wala kufanya mengine ya uasi. Maana tendo la ndoa katika hali ya kawaida ni halali, lakini hapa madamu limekatazwa ni uasi huo, umefanya haramu. Kwa hiyo haramu hii hairuhusiwi, wala haramu nyingine za kawaida pia haziruhusiwi. Na katika hatari, tendo la ndoa linaharibu kabisa, linaharibu ile ibada yenyewe. Yaani wewe utakuwa umeshindwa kujizuia, uko katika ibada ya siku chache, umeshindwa pia kukaa mbali na mkeo. Kwa hiyo unapoingia katika tendo la ndoa, ile hali umehirimia na hujafanya tahallul hata ya kwanza, ina maana wewe hapo tayari umekwenda kuiharibu ndoa yako au ibada yako, japo unatakiwa uendelee na hiyo hija. Yaani ushaiharibu, lakini usighairi, unaendelea kuanzia pale ulipo, na utakuwa na fidia ya kutoa mnyama, kuchinja mnyama, na inawezekana mwakani unatakiwa hiyo hija uirudie. Kwa hiyo pale ulipofikia unatakiwa usighairi kwamba mimi nishafanya hiki basi, hapa, na unaendelea, utachinja mnyama na hiyo hija utakuja kuirudia. Lakini anasema kama utafanya tendo la ndoa baada ya tahallul ya kwanza, kama tutakuja kuona kwenye hija hizi tahallul zinatokeaje tokeaje. Baada ya tahallul ya kwanza hautaharibu hija yako, lakini utakuja kutakiwa kutoa fidia. Lakini kama hata tahallul ya kwanza bado, basi wanasema unaharibu hija yako, utatoa fidia ya mnyama na hiyo hija utakuja kuirudia. Jambo la tisa na la mwisho tunalomalizia leo katika yale yaliyoharamishwa ni almubashara fima duna alfarji biwat'in au ghairihi, biwat'in fi ghairihi. Mubashara fima duna alfarji, yani kule kukutana na mkeo mkafanya mulaaba, hamjafanya tendo la ndoa, lakini umekutana na mke, labda umembusu, umemtomasa, mkafanyana yale mambo ambayo yanaamsha matamanio. Hapa pia itakuwa umevunja miko.
Unaruhusiwa kusalimiana na mke wako, kujuliana haji na mke wako, lakini mkishaanza kuingia katika yale ambayo sasa. Jambo la tisa na la mwisho katika yale yaliyoharamishwa kwa mahujaji au wanaofanya umra ni almubashara fima duna alfarj, ni kufanya yale mambo ya utangulizi ya ndoa ambayo si tendo la ndoa. Unakutana na mke wako, kama mtatoma sana, mtafanyaje, yale mambo ambayo yanaamsha hisia za kimatamanio na kimapenzi, haya nayo pia yamekatazwa kwa mujibu wa kauli ya Allah azza wa jalla, faman faradha fihinna alhajja fala rafatha wala fusuq. Kwa hiyo kama tendo la ndoa lenyewe limekatazwa, wanasema linapokataza tendo la ndoa ina maana hata yale ambayo yanapelekea kwenye tendo la ndoa nayo yanaingia kwenye katazo. Haya ni mambo tisa ambayo yanaitwa mahdhuratul ihram, mambo yaliyoharamishwa kwa yule aliyeingia kwenye ibada ya hija au ibada ya umra. Imetokea umeyafanya haya, hukumu yako ni ipi? Na kama kuna fidia, fidia yenyewe ni nini? Insha Allah taala majibu ya maswali haya tutakutana nayo kwenye kipindi kijacho biidhnillah. Leo hapa tuwe tumefika mwisho. Tunamwomba Allah azza wa jalla tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante kwa kutazama video hii. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila wakati.